Kwanza unaitwa nani na unajisikiaje kushinda milioni 10?
Mimi najisikia kwanza kwa majina kwanza naitwa Kelvin Gabriel na mimi namshukuru Mungu cha kwanza. Na nimejisikia raha sana na amani sana kushinda mashindano haya. Ni kwa kweli mimi imenipigisha hatua kubwa sana kwa sababu tumefanya muda mrefu bila mafanikio, lakini leo imekuja kuleta mafanikio. Kwa kweli mimi nashukuru sana.
Au sio? Bwana, umeanza kuendesha pikipiki kwa muda, una muda gani sasa?
Sasa hivi nina miaka 15.
Una miaka 15.
Ndio.
Na unaendesha pikipiki kama bodaboda au pikipiki kama ni usafiri? Wewe ni pikipiki ni dereva bodaboda au wewe pikipiki ni chombo chako cha usafiri?
Pikipiki mimi mara kwanza wakati tunaanza nilikuwa bodaboda. Lakini tulipokuwa tunaelekea nikajitafuta tafuta kidogo tukapata, na sasa hivi natengeneza pikipiki. Mimi nafanya biashara ya spare za pikipiki. Yeah.
Hiyo milioni 10 mzee wangu, unamuonga la mama kama shilingi ngapi?
Sasa mambo ya mama baba kwenye maisha yangu mimi ni mke wangu mimi babu.
Haya hapo.
Hivyo.
Hautanunua pikipiki nyingine labda uvute hata ile ya umeme hivi ya kuchaji.
Hiyo sasa haina faida kwangu mimi.
Haina faida. Na pikipiki ile kusababisha ushinde ni kama, ina thamani kama milioni ngapi?
Milioni 35.
Milioni 35.
Kwa hiyo yani hapa bado nitakuwa nijitafute yani.
Yaani umeshinda milioni 10 lakini pikipiki yako ni thamani ya milioni 35.
Yeah, 30.
Bwana, hongera sana machali wa asili watatu mzuka, wale wanaojua kuendesha pikipiki unawaambiaje watumie ubunifu kama vipaji kuingizia hela? Uongo?
Ndio kabisa. Kwa